Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura yake ya 5 na mstari wake wa 7. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema ya kwamba yule mgonjwa akamjibu, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapochemuka, lakini wakati ninapokuja mtu mwingine anashuka mbele yangu. Amen. Ndugu mpendwa ambao unanifuata, nilitaka nichangie ili andiko pamoja nawe, na mi najua ya kwamba utabarikiwa na Bwana. Na kupitia hili andiko pana jambo ambalo Mungu alinifunza na ni kitu kizuri sana, na naamini ya kwamba kitakusaidia pia. Acha nianze na kukwambia kwamba hakuna kitu kibaya katika ulimwengu huu kama kuishi bila mtu, na hakuna kitu kizuri kama kuishi ukiwa na mtu. Kila mtu mwenye alifikaka viwango vya juu, kila mtu mwenye aliendaka mbali, na kila mtu mwenye alionaka mambo ya ajabu, kwanza alikuwaka na mtu. Acha nikwambie hivi, Mungu anaweza panga kukufikisha mahali fulani. Mungu anaweza panga kukupeleka mahali pa juu, viwango vya juu, lakini pana mtu ambaye Mungu atakuwekea ili upate kufika pale ambapo Mungu amepanga wewe kufika. Hakuna mtu ambaye aishakafika mahali fulani pasipo mtu. Kila mtu mwenye alifikiaka malengo yake, kila mtu mwenye alifikiaka yale ambayo Mungu amepanga kwa ajili yake, alikutanaka na mtu. Unajua hakuna kitu kibaya kama wewe kukutana na mtu ambaye Mungu amekupangia, Mungu amekuandalia, akisha unatoka kwa ule mtu. Ni kitu kibaya sana. Kila mtu mwenye alifikiaka viwango vya juu, kwanza aliwezaka kubali kukua chini ya mtu. Kwanza aliwezaka kubali kubakia kwa ule mtu mwenye Mungu alimwandalia. Unaweza ukajazwa na Roho Mtakatifu, unaweza ukiwa unapata mafunuo makubwa, lakini ili upate kufika mahali fulani, pana mtu Mungu amekuandalia ili upate kufika pale. Maandiko inasema hizi habari ambazo tunasoma ni habari za kiwete mmoja. Huyu kiwete, maandiko yanashuhudia ikisema ya kwamba aliteseka miaka mingi sana na alikuwa na magonjwa. Sasa kwa ifasi yenye walikuwako, kulikuwa uponyaji, kulikuwa opportunity ya kupona. Malaika alikuwa anashuka kwa wakati mmoja kwa siku, anachemsha maji, na mtu mwenye ataingia wa kwanza ndani ya biriki, maandiko yanasema kwamba atapona magonjwa yake. Sasa huyu mtu akafanya 38 hapa kwa hii kisima. Maandiko yanasema kwamba wakati Yesu alipokutana naye akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Yule mtu akamwambia kwamba sina mtu wa kunitupa birikani wakati maji yanapochemka. Yaani kwa msemo mwingine alitaka maanisha, kama nimefanya miaka mingi kwa hii kisima, kama nimekawia mahali hapa ni kwa sababu ya kukosa mtu. Sikia, katika maisha yako, katika malengo yako, pana mambo unataka kufikia, pana mambo unatarajia kuyaona, lakini acha nikwambie kwamba pana mtu Mungu ataleta katika maisha yako ili upate kufikia yale mambo makubwa. Na ni jambo baya sana wakati Mungu analeta ule mtu unashindwa mkamata kwa samani, ama unashindwa profite kwa ile wakati. Mungu akileta mtu ndani ya maisha yako, Mungu ana malengo yake. Kila mtu mwenye alifikiaka kile ambacho Mungu alipanga kwake, Mungu aliandaaga mtu kwa ajili yake. Maandiko inasema ya kwamba Daudi mbele akuwe mfalme, Mungu aliandaa mtu kwa ajili yake. Na mtu ambaye Mungu aliandaa alikuwa mfalme Sauli. Sauli anaweza akawa mubaya kwa Daudi kwa wakati fulani, lakini Sauli ndio atakuwa njia ya Daudi kuwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Acha nikwambie, pana watu utaona ni wabaya katika maisha yako, watakutendea mambo mabaya, lakini ni wale watu Mungu amepanga, Mungu ameandaa ili wakukamilishe, ili upate kuwa kile ambacho Mungu anataka ukuwe. Ndio maana acha nikwambie, katika maombi yako jua kwamba na uombe sana Mungu akuletee mtu ambaye atakuwa chanzo, atakuwa wa thamani kwako, atakuwa faida ili upate kufikia ndoto yako.
Mi najua kwamba una ndoto, pana mahali unataka fika, pana mahali unataka kuelekea, lakini bila mtu hautafika pale. Mi najua kwamba kuomba ni vizuri, kufunga ni vizuri, lakini elewa kwamba pana mtu ambaye Mungu ameweka fasi fulani ili upate kufika mahali ambapo unatarajia kufika. Asante sana na Mungu akubariki. Ingia YouTube, andika PHANIEL TIMOTHY,